Simba atashinda hii game.
Simba, umezungumzia mambo mengi mpira.
Atashinda hii game. Mpira sasa Simba anakuja kufanya mambo mengi.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bana mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana, tuendelee kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Nipo na ndugu yangu hapa Farasi wa Vita. Ya kimichezo anapojiri lazima niinue simu kumtafuta kuja kuyajadili hapa na kuja kuharisha watazamaji wa Sanga TV. Bwana, upo vizuri?
Bwana, niko vizuri ndugu yangu Singano, mambo yanaenda vizuri na tunapata burudani zinazotosha, basi tunatosheka.
Na mambo yanasonga kabisa.
Mambo yanasonga vizuri kabisa, tunasubiria kuona tuhitimisho la msimu huu utakuwa vipi, lakini burudani tunaipata.
Bana, tuanzie na wekundu wa Msimbazi Simba kwa kile ambacho kimetokea katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kule nchini Misri. Simba mambo yapoje hivi sasa? Umeutazama mchezo dhidi ya Al Masry, farasi wa vita, ni kwa namna gani umeing'amua Simba mchezo wa kwanza kule ugenini?
Of course, watu wengi tumeonekana kuisifu Simba imecheza vizuri licha ya kwamba haijapata matokeo, kitu ambacho hakina msaada wowote ule. Mimi huwa ni si muungwana wa kuamini kwamba timu imecheza vizuri afu imepoteza mchezo. Yaani unakuwa umechezaje vizuri sasa wakati hujatimiza malengo tena kwenye hatua hii ya mtoano, sio ligi kwamba unaweza kutafuta alama moja hapa kesho ukaenda kutafuta alama mbili sehemu nyingine. Ni mechi ambayo ilikuwa na maamuzi ya kwamba wewe lazima ushinde upate matokeo mazuri yaweze kukulinda kwenye mechi ya marejeano. Sasa Simba naona bado hawafiti kucheza hata nusu fainali. Naona bado hawajafikia level ya kucheza nusu fainali.
Performance ya Simba farasi wa vita.
Haijatosha kabisa kunishawishi mimi kwamba wana uwezo wa kucheza nusu fainali kwa namna ambavyo jana walichotuonesha. Wamecheza tuiite lugha gani, labda wamecheza kiholela sana jana, kwa sababu ni kana kwamba walikuwa wanaingia kumsuta mtu. Yaani ni watu ambao wamekusanyana kwenye mtaa, kuna mtu labda akafumaniwa, tunataka tukamkomeshe kwa sababu alishawahi kutukomesha miaka ya nyuma huko, twendeni sasa na sisi tukamsute. Ndicho ambacho kilikuwa kinafanyika jana. Yaani mpira unaanza tu wanakimbia yani kama digidigi, yani muda wote. Sasa mpira hauko hivi, yani mpira kwamba ndo unaanza tukakimbia, yani sisi tukatafute goli tu. Mpira hauko hivyo. Hatua ya mtoano unatakiwa Singano, unakuwa unacheza kwa malengo hasa. Mimi kwamba dakika labda 15 za kwanza nacheza namna hivi, dakika kadhaa mbele nacheza namna hii, na wasoma wapinzani kwa dakika ngapi. Sasa Simba wao wameingia hata bila kutaka kumsoma mpinzani. Yaani wao wameingia kukimbia muda wote kana kwamba ni mashindano ya riadha. Mita 100 yani umalize mwisho wa uwanja. Ndicho ambacho Simba alikuwa anacheza, yani ile kurupu kurupu, yani kila mtu kakurupuka, Mpanzu anakurupuka na mpira. Sawa, anatuonesha ana kitu, lakini mwisho wa siku ukitaka ugundue pia Mpanzu jana kaigharimu Simba ni pale ambako unaona mipira mingi aliyokuwa anaipiga ndani. Anapiga bila malengo, bila kutazama, bila kujua nani nampa nani. Yani anapiga tu kwamba haina effect.
Imekuwa haina effect.
Na mbaya zaidi mshambuliaji waliokuwa naye ni muongo muongo.
Mshambuliaji wa Simba
Ni muongo, yani washambuliaji fulani hivi waongo wamekuja kutuongopea kwamba mpira ni mgumu, kitu ambacho mpira sio mgumu.
tunamzungumzia Ateba na Dese Mukwala.
Hapana, bora Dese kidogo. Namzungumzia hapa ni Christian Leonel Ateba. Amepewa jina zuri fulani hivi la kuwa mchezaji mkubwa sana duniani. Yaani jina ambalo ukiambiwa yule bwana ni mganga unastuka kwa sababu jina lake hata halijakaa kiganga. Yaani Christian Leonel Ateba, jina fulani limekaa smooth la kichezaji. Sasa rafiki yangu anachotuonesha uwanjani tofauti na jina. Wazazi wewe wanaangalia na majina wanayowapa watoto wao. Lionel ni Messi yule.
Of course.
Christian ni Ronaldo. Alafu Ateba jina fulani la Kibantu kutoka Kameruni. Aisee, ananisikitisha sana Ateba. Kuna muda Singano unaweza ukajifungia ndani ukajikumbusha kwa nini wakati unacheza sodo hukukaza msuli uweze ukacheza, uweze kutoboa.
Farasi ili uweze kutoboa.
Kuna watu wanakuja kula hela kizembe sana.
Farasi Leonel Ateba pale Simba.
Amekuja kula hela kizembe. Yaani wasitegemee makubwa kutoka kwa Christian Leonel Ateba.
Simba wanataka kuvuka kwenda nusu fainali kwa kile ambacho kimetokea kule Misri. Inawezekana Simba kuqualify kwenda nusu fainali. Mchezo wa mwisho ni Benjamin Mkapa na wenyewe wanasema ni tanuri la moto hapa.
Ninachosikitika zaidi Singano, Al Masry ni timu ambayo ilikuwa inatazamwa kama underdog, lakini ndio timu ambayo imekuja kutuonesha madhaifu na mapungufu mengi ya Fadraman Davids. Yaani mechi ambayo imekuwa dhaifu, ilikuwa inatazamwa kama dhaifu kwa mpinzani, lakini ndio imetuonesha mabovu mengi ambayo yapo ndani ya benchi la ufundi la Simba. Sidhani kama Fadraman Davids anashauriana na makocha wake wasaidizi. Yaani wewe unacheza na Ken Gold, Unatumia 4-2-3-1. Unaenda kucheza na Namungo 4-2-3-1. Unacheza na Pamba 4-2-3-1. Unacheza na Azam 4-2-3-1. Unacheza na hawa Al Masry 4-2-3-1. Bora wamekimbia ile dabi. Kwa sababu huwezi ukawa unacheza mechi ambazo mfumo wako wewe ni ule ule, wachezaji wako wewe ni wale wale. Kuna wakati hata sisi ambao hatujasoma kozi kubwa za ukocha tunaona kabisa game ya jana kwa namna ambavyo alikuwa anacheza Al Masry, game ilikuwa inamhitaji labda mchezaji kama Mavambo ili aweze kukimbia eneo kubwa la uwanja na kuwasogelea wenzake, kwa sababu Simba walikuwa wanatengeneza mashambulizi kutokea pembeni, lakini pembeni katikati hamna watu. Mpanzu akipiga ndani wanaokoa, huku bwana Kibu naye akijaribu kuchip in watu wanaondoka, hamna mtu kati. Huyo Ateba haonekani, wanamtafuta kwa torch. Hayupo kwenye position, hayupo kwenye rebound, hayupo kwenye angle D wala C, yani alikuwa hayuko kokote.
Kauli yako Farasi, Fadlu Davids mbinu zake hazikutosha.
Kama Simba anataka kufikia mafanikio makubwa, sidhani kama Fadlu Davids anastahili kuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club. Tutafika muda tutalisema kwa ukubwa, kwa sasa tunaona haya, lakini wacha nibaki peke yangu kuamini kwamba Fadlu Davids tunamuimba na of course ni kocha mzuri, lakini ni kocha mzuri wa timu ambazo zinatengenezwa, yani hazina malengo makubwa kama Simba. Kwa malengo makubwa ya Simba, kocha wao Fadlu Davids hawezi kuwapeleka kwenye kuchukua ubingwa kwa namna anavyocheza. Ugenini unaruhusu magoli kizembe kizembe ugenini. Kila mechi za ugenini wewe unaruhusu goli, alafu unataka ukacheze fainali ya kimataifa.
Farasi, Simba wanaitaka nusu fainali. Shida ni nini? Wamekwama hapa robo fainali mara kadhaa sana na wamesharuhusu mabao mawili. Shida ya Simba ni nini inayowapa kuto kuqualify kwenda nusu fainali?
Ni mihemko, ni mihemko kwa sababu ukitazama hata management yao ya Simba kama hawako serious kwenye utendaji, wanazungumza tu tunataka nusu fainali hii tunavuka, lakini mipango hamna. Mipango ambayo inatengenezwa of course inaonekana timu inafika salama sehemu ya uwanja, lakini unakuja kugundua wamempa labda uhuru Fadlu sana wa kuamua kila ambacho anakitaka yeye. Mimi nadhani Fadlu aingiliwe kidogo, ashauriwe kwamba kwa nini inakuwa hivi, yani kwa nini Ateba?
Kwa nini?
Kwa nini si Mukwala? Kwa nini Ahoua analazimishwa, Ahoua ambaye ni mtamu tu mpaka nafasi za kutengeneza magoli?
Kwa nini sio Mavambo?
Kwa nini sio Mavambo? Yaani lazima aulizwe. Kwa nini tunaendelea kuheshimu na kuwakumbatia sana Zimbwe Junior? Kwa nini Nouma apewi nafasi aanze, yani mechi tafu aanze, sio mpaka akosekane aumwe eti Zimbwe aanze tu. Kwa nini yani? Lazima tumuulize. Aingiliwe kidogo Fadlu Davids, aulizwe maswali magumu na management, nadhani wataijenga Simba, lakini wakimwacha free hadi mechi ya marejeano Simba hawezi kutoboa.
Kwa namna ambavyo umeitazama mechi ilivyokuwa inaendelea, tulikuwa tunaiona nafasi ya Simba kabisa kushinda ama nafasi ya Simba kabisa kukomboa lile bao,
Nafasi ilikuwepo kwa sababu timu inacheza kama inacheza ligi kuu ya Tanzania bara. Walivyokuwa wanacheza Simba hawakuwa wanacheza kikombe la shirikisho kwamba tunapokwenda tunaenda kwa system, wangapi tunaenda, wanabaki wangapi, nafasi tunayoitengeneza tunaitumiaje. Yaani wao ndo walikuwa wanaanza kuenda kwamba tunaenda kutafuta ushindi, kwa hiyo twendeni tukashinde. Hawajui wanapita kwenye channel zipi, ndizo ambazo nimekuwa nimezilalamikia hapo awali. Kwa hiyo sasa wanaitaka nusu kwa matamanio na wanacheza kama wanaitaka nusu kimaneno, kimatamanio. Yaani Simba wanavyocheza wanaitaka nusu kimatamanio, sio kwa vitendo.
si kwa vitendo.
Unavyocheza nusu, usicheze mpira mzuri hii. Watu hawataki mpira mzuri hivyo.
Ndio walichokifanya Al Masry, mbinu zao zimewaokoa.
Al Masry wanaitaka nusu kwa vitendo, ndio maana wao wakawa wanasema nyinyi si mpo ugenini, nyinyi si mnajidai mnajua kupiga pasi, chukueni mpira.
Chezeni mpira.
Sio chezeni, nyie chukueni mpira uchezeni. Maana Simba alikuwa anauchezea mpira, Al Masry wanacheza mpira.
Vitu
Kwa hiyo manake Al Masry waliwaachia Simba chezeni mpira. Sisi Al Masry tutauchukua mpira, mkishauchezea mkiuchoka, tutaucheza mpira, tutawafunga. Ndicho ambacho alichokifanya.
kelele nyingine watu wamezileta kwa mwamuzi kuhusiana pia na VAR, kuhusiana na matukio ambayo yalitokea kwa upande wa Simba. Ni kweli Simba walinyongwa baadhi ya matukio
Simba hajanyongwa. Singano tusidanganyane. Simba hajanyongwa hata kidogo, wala hajajaribu kunyongwa. Hakuna kesi kama hiyo, kwa sababu Simba wenyewe tu wameitaka hiyo mechi kuipoteza, wameipoteza, wala hakuna sababu. Okay, wangetumia basi hizo nafasi ambazo walikuwa na create, wanashindwa kwenda kutengeneza magoli, wasingelalamikia hiyo nafasi moja mbili, sijui wamenyongwa. Hakuna chochote. Refa alikuwa upande wa Simba jana kwa asilimia kubwa kwenye matukio mengi.
kwamba Simba walinufaika na refa.
Wale Simba kuna tough. Refa alikuwa upande wa Simba. Yaani ile halina kificho, labda lugha tu iwe kali, niseme labda makosa ya refa yalitaka kuwanufaisha Simba ama yalikuwa yako upande wa Simba. Lakini refa jana alikuwa upande wa Simba. Alikuwa anaangalia zile game nyingi, challenge nyingi wakikutana, zile tough Almasri walikuwa kuna muda zinaachwa tu, Simba wanatembea na mpira, ila wao Simba hawakuwa tayari kutumia maamuzi, maanake wanacheza kama academy, kama kocha wao ambavyo namuona sasa, kumbe ni kocha wa academy kwa ajili ya kutengeneza timu, lakini sio kwa ajili ya kwenda kuitafutia timu makombe.
Farasi, tumalizie na hili Simba Benjamin Mkapa, vipi matumaini hapo ya kufuzu?
Mpira wetu kwa kuwa Kiafrika na mambo mengi, tutaona hata wanyama baadhi wanapotea mtaani. Simba atashinda hii game.
Simba Umezungumzia mambo mengi.
Atashinda hii game. Mpira sasa Simba anakuja kufanya mambo mengi, ajiandai tu mazoezini, atajifungia boko tu, eti boko mazoezini siku zote. Kuna vitu vingi vitafanyika. Yaani kuna vitu vingi vikubwa vitafanyika.
Unazungumzia nini?
Mpira wetu wa Tanzania bara na Afrika kwa ujumla. Simba hatokubali atoke kinyonge, lakini sio kwa uwezo wa mpira wa kucheza uwanjani. Atakubali asitoke kinyonge kwa kutumia mbinu mbadala.
Shukrani.
Asante sana Singano.
Kaka, hiki tutakutana nacho tu baadaye.